Wacha tuone kisilani yake leo, tuone bali imefika. Karibu kazi matuthi.
Ah, mimi ndio niko hapa number 1.
Wapi?
Habari zenyu?
Karibu twende, karibu twende, mimi nabeba kwanza.
Asanti. Nauliza hivi, Makokha ako wapi?
Makokha alienda matanga.
Makokha alienda matanga. Siku hizi amefanya kazi ya kulia kwa matanga.
Makokha amenibeba hapa jana nikienda kazini jamani.
Wewe basi ulikuwa unaota jana.
Wewe ulikuwa unaota na yeye.
Makokha alienda last week, ako na wiki mzima.
Ameenda last week lini tena?
Madam, lundi ukalale wote tena kwa sababu Makokha alienda last week matanga.
Ako na kazi mpya ya kulia kwa matanga.
Na sasa ni nani anakuambia ninaota na nimesimama hapa tunaongea mimi na wewe?
Kuja mami, twende leo.
Lakini hata ananga hata baiskeli.
Madam, kwani unasikianga na mapua?
Hey. Nasikiaga na masikio, nataka Makokha.
Nitakulipisha nusu ya ile bei nakulipisha.
Hapana, asanti. Mimi hata unilipishe zaidi. Mimi sina haja na wewe unibebe. Nataka Makokha mwenye nimezoea.
Aenda mtafute.
Nitamngoja.
Ni labda wewe ndo labda ako kwako kwa sababu hatujamuona.
Hata msikuwe na wasiwasi, nitamngoja juu najua Makokha yuko hapa.
Hebu ni hii shimo unaona inaweza toshea wanaume watatu.
Mnanidanganya. Hapana, mimi sitaki.
Hii ni inawanga yetu peke yetu.
Na si wewe ni mbimbia mwenyewe.
Bas, na kama unajua mimi ni bibi wangu mwenyewe, mbona shida yako ni nini?
Hii ni ile bibi ya ule jamaa.
Tuna mototia. Very soon.
Yeah, by the way.
Sasa inamaanisha nini ukisema hivyo?
Inamaanisha upande hapa ndo kupeleka pahali unaenda.
Unajua kidogo kidogo.
Usijaribu kwanza madharau.
Hata ana pikipiki huyo unasema.
Unajua unijui.
Kwani wewe ndio unatujua?
Sasa unakasirika na tunakupatia services.
Ninaweza kuwapeleka vibaya.
Tuko na mabibi tena warembo.
Tuna mambimbo alama kukuchinda.
Hata mkuwe na dhahabu, nitangoja Makokha. Na muache kuongea vibaya.
Kwani utatupeleka wapi?
Muache kuongea vibaya.
Unajua, wacha nikwambie huyu mama hajui ati kwa sababu ako na rangi ya mandazi. Inaekangwa kwa mafuta moto inaungua. Utakuwa kuku sahi, wacha apigwe na jua akingoja magoa yake.
Iungue, isiungue, amutanibeba. Nataka Makokha.
Ngoja. Lakini
Mama siku hizi ati nji mmevaa vizuri unatudhalau. Sisi tuna pesa.
Mimi siwadharau. Ni venye tu nimezoea mtu mmoja jamani.
Sidhalau watu wa nduthi.
Na sasa unajua nini? Wajinga ni nyinyi, maana Makokha ndio huyu. Mnaishiki mkisema Makokha.
Huyo ndio unatafuta?
Kwani kwanza kabisa.
Huyu wewe unajua mama, shida yako uko na shida ya matamshi.
Madam Makokha.
Huyu si magoa, ni magoa.
Enda mpande nduthi mkaanguke kwa nyasi huko mupilingike.
Hana acha tuanguke.
Enda huko.
Kwenda.
Huyu hata kitu amevaa si helmet, ni ile ya mama ya kukausha nywele. Bebwa na mwanamke mwenzako.
Sasa wivu ni ya nini?
Wivu ni wewe.
Mami, shikilia vizuri eh?
Unaona ile tabia unafanya?
Angalia.
Mama yangu. Ai.
Hivyo wanaenda naona wakifika watatu.
Wakaona jibamba.
Ndio.
Hivyo naona wakifika watatu.
Ingia ndani kabisa mami.
Kesho hii baisikeli mwenyewe akichukua utakuja kututafuta.
Naishi unakuwa na kisirani hata mpaka pikipiki yenyewe haibaki.
Hata imeata.
Ukiona kama transformer imechomeka, huyu ni mtu atakusaidia.
Kisirani yenu.
Huyu ni kazi bure.
Baba yo. Baba yo ndio zimekataa. Aya.
Bure.
Utajua uyui. Tarumbeta, tarumbeta, tarumbeta.
Mpaka sanga mami, nikaze tu hapo.
Ha?
Sasa hata mnafanya tusikie sema liu.
Oh my gosh.
Unajua kila nywele na chawa yake.
What is wrong?
Unaona vile amejaza hiyo ile cha utajikuna kuna hata sijui utasaidika aje wewe.
Kwani hii ndio ya kwanza kumpepa?
Tusha kujua bamba, tusha kujua kwa hii seti. Kwendeni huko.
Mama yangu. Na hiyo.
Kwenda.
Wewe ndio Ondieki Nyuka Kuota.
Ondieki Nyoka Kwota mwenye mangidi.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 16 mwezi uliopita mwaka huu katika barabara ya Ruai ulimshambulia Bwana Alphonse Makokha na Bi Roslyn ambaye ulikuwa ukidai ni bibi yako kwa kudai ya kwamba alikuwa amebebwa na pikipiki kwa njia isiyofaa, na umefikishwa hapa kotini ukikataa mashtaka.
Ndio.
Leo unakubali?
Mimi nakataa mashtaka, lakini hapa kusema nilidai ni kweli nilioa na kimila.
Ndio nami nakuuliza swali, mashtaka unayakubali leo ama bado unakataa?
Yes. Yes. Naendelea kukataa na nyeta hata leo. Na nitaendelea kukataa.
Kiongozi wa mashtaka, tunao mashahidi.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii na tuko na mashahidi ambao wataletwa mbele ya mahakama kueleza jinsi Ondieki alipomshambulia Bwana Makokha, ambao Makokha ni mtu wa bodaboda, pamoja na bibi yake, akidai kwamba Makokha alikuwa amemnyang'anya bibi.
Ndio.
Na ikiwa wewe ni shahidi uko hapa ndani, na kuomba utoke nje.
Ni mambo iko na huzuni.
Ingia pale Zimbani.
Majina yako kamili?
Naitwa Bi Roslyn Ondiek.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Shika hii. Inua juu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Roslyn Ondiek.
Mimi Roslyn Ondiek naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Wacha seme yote.
Eleza koti hii majina yao kamili, unaitwa nani?
Naitwa Bi Roslyn Ondiek.
Usiseme hiyo.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanya biashara, niko na boutique.
Wewe ni mtu ya nduthi.
Uko na boutique?
Botiki gani? Nimefunga. Hawezi ingia huko.
Mzee, tafadhali tulia, atoe ushahidi.
Imeisha.
Na unaweza kuelezea itokea kitu gani tarehe 6 mwezi uliopita?
Nakumbuka hiyo siku vizuri sana.
Ndio.
Nilirauka nikaangalia saa nikapata nilikuwa nimechelewa kukimbia kazini na kulikuwa na oda ilikuwa inaingia. Sasa nikaona kitu rahisi nichukue nduthi, motorbike.
Ndio.
Sasa nikachukua nikaenda paka nikapelekwa paka pale kazini. Sasa kwa sababu ya ile venye yule mtu huwa ananisaidia sana wakati mwingi kunibeba hata nikiwa na deni, nikamkumbatia nikamwambia asanti sana, tutaonana baadaye. Sikuwa najua kuwa mume wangu alikuwa nyuma. Sasa alikuja kama amesimamisha gari, akakuja kama ameanza kututandika sisi wote. Sasa pale pale ndio watu wakaanza kukimbia, tukaanza kupiga mayowe. Kukawa na mapolisi walikuwa wanapiga patrol pale, wakaja wakatuona, wakatuchukua, wakatupeleka kituo cha polisi kuandikisha statement.
Huyo mtu ambaye unasema siku hiyo tarehe 6 alikuja na akawashambulia, yuko hapa mbele ya koti?
Ndio.
Yuko wapi?
Ndio yule.
Yuko, onesha koti vizuri, yuko wapi?
Ndio yule.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Nasikia unajidai hapo wewe ni bibi yangu.
Mimi ni bibi wako wa ndoa.
Ni bibi ya nani? Anapanda juu ya bodaboda, anakalia mpaka mguu zake inatoka na huku nyuma, unaenda ukiwa uchi. Na unashika mti ya bodaboda namna hii.
Lakini mume wangu, unajua ukipanda nduthi ni lazima ushikilie mtu wa nduthi ndio usianguke.
Bila ulikuwa unamshikilia.
Lazima ushikilie ndio usianguke.
Na
Kama sisi wanawake huwa hatuwezi, hatuna hiyo nguvu ya kukosa lazima ushikilie mahali.
kumbatia kabisa. Hiyo mtu wa nduthi anakubeba mpaka ndani ya nyumba yangu, si ndio?
Hapana, pale nyumbani alikuwa amekuja kuchukua pesa yake, nilikuwa na deni lake.
No, no. Nakuuliza, mark that, alikuja kuchukua pesa yake. Kuna wakati alikuja na akakuja na akakunywa chai ndani ya hiyo nyumba.
Ndio, ni kweli alikuja pale.
Alikunywa chai, mark that.
Ndio.
Unasema ya kwamba ulimkumbatia sababu kuna wakati unakuwa hauna pesa, anakosa kukulipisha, si ndio?
Huwa ananisaidia sana kunibeba kazini.
Mark that. Ana hug mtu ya nduthi na anapiga yes much sababu anambeba bila kumlipisha. Mark that.
Simuchi ni nini?
She pays in kind.
Simuchi ni nini?
Smooch, ile ni kama na mtu. Sasa huyu nitaonyeshana namna gani? Let us carry a lady.
Niambie tu, nieleze nitaelewa.
Yaani ile unamkumbatia alafu midomo inashikana.
Anapiga busu.
Anamwambia namna hiyo.
Hapana, sikumpiga busu, lakini nilimkumbatia.
Unamkumbatia.
Lakini busu sikumpiga mume wangu.
Ambia mahakama umekumbatia watu ya nduthi wangapi isipokuwa Makokha?
Hapana, ni huyo peke yake.
Sema huyo peke yake.
Ndio.
Mara ngapi ambapo nikiwa safari baby face amelala huko kwangu?
Hapana, hajai kulala kwetu mume wangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Hiyo ni uongo, hiyo yote ni uongo mume wangu.
No, no, kwa nini mtoto ile yetu kidogo? Angeline aliniambia hii mswaki ni ya baby face.
Hapana mume wangu. Baby face hajai lala pale nyumbani.
Ah, no.
Hata siwezi kukosea heshima namna hiyo mume wangu.
Okay, hakulala, tuseme aliendesha nduthi ndani ya bedroom, si ndio?
Hapana.
Si ndio kaendesha nduthi mpaka asubuhi.
Hapana mume wangu.
We mzee,
Wewe mzee, lakini huyu mzee ni matata.
wewe pia wewe una matabia.
Ni bila aliendesha nduthi kwa bedroom mpaka asubuhi.
Sasa hii wewe ulikuwa
From today uelewe ya kwamba I've moved on. Roslyn, niko na Vanessa. Vanessa, inua mkono juu mheshimiwa kuone.
Naomba unisamehe tu mume wangu.
sasa, huyu Vanessa ndio nani?
Prosecutor angalia, niko na new catch.
Ni nani huyu?
Naomba unisamehe mume wangu.
Vanessa, flying kisses.
Wewe hata wewe pia una tabia mbaya we mzee.
Wow, it's good.
Wewe
Toka uende mama.
Yeah.
unaonekana hata wewe una tabia mbaya.
Madamu ongea naye tafadhali
Wewe mama toka
Mwambie huyu.
anisamehe.
nje.
Mwambie huyu niko kwa Vanessa.
Naomba unisamehe, naomba tafadhali.
Kamngoje bwana yako hapo nje.
Wewe.
Nini?
Mheshimiwa, tuna shahidi mwingine.
Semeona nani? Sema nini?
Wewe mzee ni mkali sana. Hata ndio labda unafanya bibi yako awe na tabia mbaya.
Ndio unaona?
Enda huko.
Ai, habari zenu. Mmekuja hata nyinyi? Mako.
Majina kamili?
Majina kamili naitwa Alphonse Makacha Toti Makoa Pepe Face, huko mtaani wananiitanga namna hivyo.
Wewe ni wa dini gani?
Tini ya kawaida ya kutundu.
Hiyo ndio gani?
Ya ngoma ya kutoka kutundu, kutoka kutundu, kutoka kutundu hiyo.
Wewe ni Mkristo ama wewe ni dini gani?
Nyinyi mnacheka nini fana? Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Haya, kamata hii. Weka juu.
Chu. Ndio.
Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Alphonse Makacha.
Mimi Alphonse Makacha.
Na hapa ya kwamba
Hoapanga ya kwamba.
sema ile kitu mimi nasema bwana.
Sinasema. Na kwapanga ya Mimi Alphonse Makacha.
Mimi Alphonse Makacha. Na hapa ya kwamba
Na hapanga ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya koti hii
Maneno nitakayesema mbele ya koti hii.
ni ukweli.
Ah, nani ajui ni ukweli? Si ni ukweli hiyo kitu nasema?
We mzee, usipoteze
Sema ni ukweli.
Tusaidiane bwana, tusaidiane bwana.
wakati hapa.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Majina kamili unaitwa nani mzee?
Alphonse Makacha Twatumakoa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni pot.
Eh?
Pot. Yani pota pota yani.
Wewe driver boda boda.
Sasa in short tunasemanga pot.
Oh, board.
Pot.
Unafanya hiyo kazi wapi?
Hapa tuwai tu mheshimiwa.
Ruai. Na mnamo tarehe 6 ulikuwa kazini.
Si ndio of course kama kawaida.
Ulikuwa umefanya nini?
Si nilikuwa na pepa wateja mheshimiwa.
Ulikuwa umebeba mteja. Alafu ikatokea namna gani?
Sasa wakati hiyo mheshimiwa, kuna mama ni mteja wangu sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa nampepa.
Ndio.
Nampepanga wakati wote.
Ndio.
Sasa wakati huyo alikuja, mimi nikampepa kama kawaida, tukaenda fru, fru, fru,
Sasa
Elezea mzee, hebu ikawa namna gani?
Nakueleza tu vile hiyo pikipiki ilikuwa inakwenda.
Ndio.
Sasa kitoko mheshimiwa, kuna gari ilikuja tu mbele yangu tu. Iria! Na ikapaka mbele yangu mheshimiwa. Kando na mimi kando. Mtu akatoka tu ndani. Kichapo ile tulichapo ni wombo kuingia msikitini. Nakwambia kweli.
Alikuwa anakuchapa kwa nini huyo?
Ati nimepepa pipi yake. Na huyo mimi najua alikuwa ni mteja wangu.
Na huyo mzee ambaye aliwashambulia yuko hapa mbele ya koti.
Si ndio? Wewe ndio si ndio ule pale hivi. Wewe una bahati sana. Mimi nakwambia siku hiyo ni vile tu ulini surprise. Siku hiyo we ama waniwachilie tu hapa kidogo. Naweza kuchapa vibaya sana. Ni huruma. Oh yes.
una swali kwa shahidi?
Niko na swali
Uliza.
Ndio.
kwa mtu ya nduthi. We ndio unabeba Roslyn, si ndio?
Of course kama mteja wangu.
Ukawa unambeba hata unampeleka mpaka kwake nyumbani.
Si ndio sinampelekanga mpaka nyumbani, mpaka kwa mlango.
Na ukifika hata saa ingine mara nyingi unakunywa chai.
Sasa wewe ukiambiwa karibu kwa nyumba ukunywe chai utakataa.
Unakunywa, si ndio?
Unakunywa, si mimi nilikula kunywanga.
Mark that, anakunywa chai.
Sasa huyu mzee namna gani bwana?
Iko wakati nilikuwa niko safari na ukaenda mpaka kwa bedroom yangu. Ni kweli rongo?
Sasa hiyo sasa mzee, wewe hata kama ni wewe umealikwa ndani ya nyumba, ukipumzika ukae tu kwa kitanda namna hivi, kuna upayakani?
Wewe
Mark that.
Kuna
ulialikwa mpaka kwa bedroom?
Nikukaa tu kwa kitanda siku hakuna kitu tulifanya.
Ukarudi ukalala mpaka asubuhi, si ndio?
Si ndio? Ni kwa sababu hiyo siku mvua ilikuwa inanyesha.
Eh?
Sasa singeweza kutoka nje, hata kama ni utatoka unyeshewe na ni usiku.
Tuliongea ile kara yangu ili unalala ndani
Sasa kama mwili imechoka ndugu yangu, uwekewe maji moto
kwa karai,
We mzee,
ni kwa karae uoke, kuna upaya
ukalala hapo ndani.
nyumba ya wenyewe unakuwa na roho ya kuwekewa maji uoge
Sasa hata kama ni wewe uende nyumbani kama unanuka jasho, hata kama ni wewe
na si kwako.
Na mzee umealikwa.
na umealikwa kusema kweli.
Tunaye shahidi mwingine.
Serious.
Mnamo tarehe 6 mwezi jana ulikuwa kazini?
Hapo mnamo nilikuwa kazini. Alafu best friend yangu ule Rastaman alikuwa amepepa pipi ya mwenzake. Sasa ule undertaker vile alikucha akafanya maneno yake.
Alimshambulia.
Alimshambulia mbaya.
Huyo mzee ambaye alimshambulia yuko hapa mbele ya koti.
Si ndio huyo, si unaona?
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Ndio.
We mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
JB Masanduku.
Yes.
Mimi kama banzu wa pale Mbogi ya Ruai, unanijua?
Bas. Kabisa, so, hata unaona vile ulimuoki kikova na unajua bana wewe unasababishanga.
Kwa hivyo hata saa ile naenda mpaka kwangu analala, ulikuwa unajua, si ndio?
Okay, kidogo hiyo siku anachua kwa sababu mheshimiwa, hiyo siku anachua.
Sina maswali ingine kwa hii kijana.
Asante, unaweza toka
Na najua mama ndio anapenda kubebwa na nduthi.
Makokha baby wanaume.
Huyo hawezi anabeba wa mama.
Mimi anaitwa Kobro Bangili Ali Barwako, anafanya katika Ruai Police Station.
katika Ruai Police Station. Tarehe 6 ulikuwa wapi?
Tarehe 6 mimi nakumbuka vizuri, si
Mwezi jana.
alikuwa ndani ya station, alafu sisi akatoka akienda patrol. Sasa sisi akidrive akienda akipiga tu story na wenzangu, sisi anaona watu iko mahali watu wamekusanyika.
Ndio.
Alafu sisi anasikia nduru.
Anasikia ua, ingine anasema wacha, nashindwa nini inaendelea. Sisi akakaribia ndani.
Ndio.
Ikapata ilikuwa mzee fulani alikuwa anapiga dereva ya bodaboda na customer yake.
Ndio.
Sasa ndo sisi baadaye akashika wao kupeleka station. Ikagundua hiyo mzee yenye ilikuwa inapiga ni bana ya hii customer ilikuwa imebebwa.
Na ulijua alikuwa anamchapia nini ama alikuwa anampigia nini?
Kusema ukweli, hiyo mzee alikuwa amekasirika sababu alipata kujua bibi yake anabebwa na ni mtu mmoja tu ndo anabeba, na hata akibeba ajitunzi kama bibi ya mtu, yeye anakalia tu pikipiki vile anataka.
Huyo mzee ambaye uliwahi kumshika kwa mshambulia dereva pikipiki pamoja na mama yuko wapi?
Ndio hii bana Ondieki.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Police officer.
Ndio.
Ulichunguza kwa jua hiyo mtu ya bodaboda atakwangu analala?
Hiyo sikujua, nasikia saa hii.
Huko umejua? Mimi nauliza tu swali moja polisi. Kusema kweli, jiingize kwa miguu yako kwa viatu ya mwanaume. Bibi yako akuwe amechukuliwa, amechukua mtu ya bodaboda, anapeleka mpaka kwa bedroom yako. Utasikia namna gani?
Kusema kweli hiyo ni uchungu.
Si ni uchungu?
Ni uchungu.
Nikieleza mahakama, hii jamaa ndio alikuja kunipiga na jigongesha kwangu. I had actually to fight him back. Naweza kuwa nasema rongo.
Hiyo ni uongo sababu wewe hata alishukisha yeye ndani ya pikipiki kabla ya pikipiki sijasimama.
Sababu ya hasira.
Wewe alichukua tu yeye anaweka chini. Wewe sema ati alikuwa anapiga wewe.
Sina ingine kwa huyu.
Mheshimiwa, mashahidi wa upande wa mashtaka wamekwisha, iliyobaki ni uamuzi wa mahakama.
Hebu niambie majina yako, waitwa nani wewe?
Majina yangu kamili naitwa Gideon Ondiek Nyoka Kuota, Nyoka Kuota ama Nyoka Kuota.
Unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Ujenzi wa Taifa, I'm actually an international entrepreneur.
Nakuuliza unaishi wapi?
Na kuishi niko na boma nyingi.
Boma.
Nimekuwa Mbogi ya Ruai, lakini nimeona haijaleta shangwe, ndio sasa unaona. Sasa ni ku
Hebu ongea Kiswahili sanifu ambacho nitaelewa. Sasa Mbogi sijui na nini?
Na kwani uishi Nairobi?
Mimi naishi Nairobi.
Kusema Mbogi ya Ruai, yani nilikuwa naishi Ruai na kuna nini mabazenga wale tunakuwa nao, yani mabanzu. Ruai nilikuwa sababu ya hii bibi yangu ya tatu. Tena hata afadhali angetafuta mtu mwingine, mtu ya bodaboda anawacha gari tatu. She has a driving license.
Kwani mzee, mtu wa bodaboda si binadamu?
Yes. No, like, what I'm asking, niseme tu.
Usidharau kazi ya mtu. Hata kama we ni tajiri, heshimu kazi ya mtu.
Kumbe watu
Wewe wacha huyo shahidi wako aitwe tusikie.
wacha aitwe sababu hiyo kitu inaniumiza.
Lakini usidharau kazi ya mtu.
Unasema anaitwaje huyo shahidi wako?
Nani? Naitwa Mutuko wa Kituta.
Motuko wa Kituta.
Otabona si ndio huyo? Huyo amejaliwa na tumbo. Ule mwingine ni kichwa.
Mzee tena umeanza matusi.
Sijatusi ile baraka uko nayo.
Wewe mzee, toa hiyo kofia.
Nakuja kuomboleza na wewe unanitukana.
Toa kofia, toa kofia mzee, hapa ni kotini.
Yeah.
Wewe ni wa dini gani Mutuku wa Kituti?
Wakolino.
Eh?
Wakolino.
Wakolino.
Mkristo.
Wakristo.
Inua juu.
Ah, nimeinua kate.
Rudia maneno haya nyuma yangu.
Nitarudia yote.
Mimi Mutuku wa Kituti.
Mimi Mutuku wa Kituti.
Na hapa ya kwamba
Nimeapa ya kwamba
maneno utakayosema mbele ya koti hii
ile maneno nitaongea kwa hii koti Ukweli kabisa kate.
ni ukweli. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Mungu ananisaidianga kate hiyo kawaida.
Ewe Mungu nisaidie.
Mungu basi nisaidie ingine.
Wekelea hapo.
Mzee, wewe unaitwa Mutuko wa Kituti.
Mzee. Mutuko wa Ndambiluyo.
Nimekuuliza unaitwa Mutuko wa Kituti.
Hapo.
Unaishi wapi?
Utoe ala.
Unaishi wapi?
Na hizi pale panaitangwa Chiwe.
Eh?
Chiwe.
Huko ni wapi?
Ruai mutani Ruai.
Ruai.
Chiwe.
Unaishi Ruai? Unafanya kazi gani huko Ruai?
Mimi napelekanga mbota.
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 Mbota ni gani?
Nduthi.
Haya, unapeleka pikipiki?
Pikipiki.
Unamfahamu huyu mshtakiwa kwa hapa mbele ya koti?
Mzee, hata alikuwa ameniambia kikingi leo.
Ulikuwa unaweza kuelezea nini koti kumhusu?
Hii mzee ameoa mbibi. Keselani, daimono, setani. Hii mama anakuyanga pale kwa timu ameponya mtoto wenyewe achapuke mara nane.
Unamaanisha nini?
Ni mwiti ya mandelebo wa Nduthi. Sisi watu wa Nduthi mandam kusema ukweli tunakuanga na hekima yetu. Lakini watatu wanne wa mama wale wataki kukaa na mambo wanazao, wanakuya wanatualimbia njina. Wamepangawa hii mtoto mmoja yetu kwa timu, anasindanga kwa hii mzee.
Mtoto gani?
Ti huyu msalia aongaki.
Nani huyo aongaki?
Huyu jamaa huyo aongaki.
Siokangi wewe unasikia?
Ongangi.
Unaniambia siokangi.
Wewe, wewe, wewe. Wewe. Wewe.
Nini? Ananiambia mimi Kangi.
Kuja, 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 kuja.
Enga msakulu.
Nani?
Enga huyu mtu mimi nitammaliza.
Wewe
Usicheze na mimi bwana.
Kuja, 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 kuja.
Basi wacha basi ninyamaze tu, basi wacha ninyamaze.
Kuja, kuja, kuja.
No, enda, enda, ingia.
Ingiza, ingia, ingia pande hii.
Sasa enga msakulu.
Ingia.
Nenda.
Nisaidieni tafadhali.
Enga.
Ingia, ingia.
Ingia, ingia.
Yes.
Msipigane huruma kama watu wa
Ingia, ingia. Ingia, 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 ingia.
Nyonga yeye. Nyonga.
Wewe mzee. Mzee, toka.
Sitaki.
Wewe mzee,
Mzee toka.
Nitoke na kitoko huyu jamaa atanimaliza.
wacha upuzi.
Simama mzee.
Wewe mzee, inuka.
Amekwenda.
Sasa wewe mzee ukiwa muoga namna hiyo na watoto wako watafanya nini?
Unajua jamani kama na wewe huyo ni binadamu ama ni ndovu? Akikukanyanga unakuwa sumuni.
Hebu endelea na maswali.
Sasa mzee, unasema kwamba huyo bibi yake amefanya nini?
Anaanya.
Anaanza kwa nani?
Hiyo kijana huyo kindovu.
Huyo wa pikipiki.
Kwanza analalanga kwake mzee. Simon you. Ni? Alafu kwanza jana amekuja na thermos mpya ya silipa. Akaanza kutuchekea.
Mark that. Unasikia? Thermos ya silver kutoka kwangu.
Silipa. Ilikuwa inakaa tu ni ya utanjilini.
Kwa hivyo nyinyi mnakuwa na changamoto sana nyinyi watu wa bodaboda.
Kusema ukweli, si wote wana hiyo tabia mkubwa.
Ndio.
Sisi watu wa nduthi, imagine kuna wamama wana adabu wengi sana hii dunia. Unabaa kupanda kwa nduthi unakaa namna hii miguu na sikanisa mzuri kama mama na adabu. Yule wa hii mzee. Mzee ule mtoa wapi?
Asante sana, unaweza kaa chini. Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa na upande wa mashtaka, umeonyesha wazi kwamba mshtakiwa alikuwa na hasira na aliwahi kushambulia bibi yake pamoja na huyo driver wa bodaboda.
Yes.
Hata kama uko na hasira, si lazima uchukue sheria mkononi mwako. Ungeweza kutafuta wazee, ushtaki huyu jamaa, ama aende kwa chief, ama aende kwa polisi, lakini si kuchukua sheria mkononi mwako. Maanake si watu wote wa bodaboda ni wabaya. Kuna wale ambao wako na nidhamu na wako na tabia nzuri.
Ndio. Mimi nakubali.
Wachache tu pengine ndio wanataka kuharibiwa biashara ya bodaboda.
Ndio.
Mheshimiwa, kwa hatua ningeomba koti hii mheshimiwa imchukulie kama mkosaji wa kwanza.
Ndio.
Ni hayo tu.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 250.
Mheshimiwa? Yes.
Natakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kuchukua sheria mkononi na kumshambulia mtu mwingine, kwa sababu hata huyo mwenzako ni binadamu, na akiwa amekukosea kuna sheria.
Ndio.
Ungeenda hata kituo cha polisi ama kwa chifu upige ripoti, alafu achukuliwe sheria, aitwe pale, mwende mfanyishwe kesi, uonekane mwenye makosa. Tena ni vibaya sana kukashifu biashara ya mwenzako. Watu wengi, mafamilia nyingi zinalishwa na hiyo kazi ya bodaboda. Si ati kazi ya bodaboda si kazi.
Ni kweli.
Ili iwe funzo kwa watu wengine, koti hii imekuachilia kwa leo, lakini uweke amani kwa muda wa miezi 3.
Ndio. Kwa leo. Ndio. Ni sawa.
Hii ukipatikana na kosa lingine urudishwe hapa kabla hiyo miezi kuisha. Koti hii haitasita kukuchukulia hatua kali.
Utasikia?
Unasikia? Na mzee, vile nakuona wewe ni mtu wa heshima, si uache hizo tabia uko nazo. Ungepunguza hizo tabia zako.
Hata vile nimefanya, mimi sipendi kusunguka kuhanyahanya, mimi ni kuoa uoa. Kama sasa nimeoa huyu Vanessa, sasa ndio amechukua hiyo nafasi ya bibi ya tatu.
Sasa utaoa mpaka lini?
Hiyo ni pengo ambayo siwezi taka ibaki namna hiyo. Somebody has to replace.